Na watu wakabarikiwa. Angalia, tukitembea huko mitaani tunakuta mke si kiatu, wanaimba kila mtu, eh? Wanaimba kila mtu, si ndio? Lakini imeimba ni kwaya moja, si ndio? Kwaya moja imeimba, lakini unashangaa Tanzania, Uganda, hapa East Africa unasikia ukienda Uganda, ukienda Rwanda unasikia watu wanaimba. Ndio, fanya platform yako, mahubiri yako, posti vipande vizuri vizuri. Ikiwa wewe ni soloisti, tumia zile sehemu ulizo soro, na ukiwa na soro jitahidi kusoro kwa utukufu wa Mungu, ili kwamba ukikata kile kipande kikienda kimemgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Masololisti wote punga mkono. Haleluya. Jitahidi hata kama wewe sio soloisti, jitahidi siku nyingine unaimba wiki nzima, unatengeneza kipande tu, unamuona kama akaniwa hivi anakukatia, at least upate kitu cha kufanyia mahubiri. Mgeukie mwenzio mwambie unaweza kuwa soloisti. Jaribu, inawezekana hiyo, si ndio? Yeah, unaweza ukatumia simu kushiriki video na mafundisho kama hayo, lakini unaweza ukatumia simu kuhamasisha watu kumtafuta Bwana. Haleluya. Chukua mafungu mbalimbali yenye kutia moyo, yenye kubariki. Wiki hii tunasema click the hope, bofya tumaini katika ulimwengu wa kidijitali kama huu. Kila click moja inakupatia uamuzi, aidha kumpatia mtu tumaini ama kumuumiza mtu. Wewe baba, ukibofya ule ujumbe, bofya ujumbe mmoja kumpatia tumaini mke wako. We mama, ukibofya ujumbe mmoja, fungu moja la kwenye Biblia litampatia mwingine tumaini. Haleluya. Ndiyo, ikiwa tutabofya vizuri kwa matumaini, tutabarikiwa. Akina mama mnaonisikiliza mahali hapa na wale mlioko kule mbali, mitandao ya kijamii sio sumu, mitandao ya kijamii sio mibaya, mitandao ya kijamii ni mizuri ikiwa tutatumia hekima kuitumia mitandao hiyo, kwa sababu kupitia platform mbalimbali tunaweza kuleta tumaini kwa wanawake wote. Angalia, ikiwa unaweza ukatengeneza vipindi vya mapishi, ukatengeneza vipindi vya namna wanawake wanaweza kuvaa, namna ya kumechisha nguo, hilo ni somo pia. Vipindi vya afya ukaposti kwa watu, lakini unaweza ukawa motivational speaker, ukaamua kuwa motivational speaker, ukasema mimi mama, mimi baba, nitautangazia ulimwengu huu wamjue Mungu wa kweli, kwa kuwa kila siku ninaposti ujumbe unaowatia nguvu akina baba. Akina baba ni mabingwa wa kutokulia na wanakufa sana kwa sababu hawapendi kulia. Tulishawashauri kuondoa stress ni kulia. Mwe mnaenda hata bafuni unalia alafu unanawa unarudi. Sasa wewe kuwa motivational speaker, wewe unawatia moyo akina baba na unawauliza akina baba wangapi leo wamelia kwa kuongeza afya yao, watakufollow. Au utaona watakuwa wamebarikiwa. Amina. Mitandao ya kijamii imeletwa kwetu kwa kutumia simu zetu. Leo hii kila mtu anaweza kuwa mwinjilisti. Haleluya. Kila mtu anaweza kuwa mhubiri. Haleluya. Kila kliki inakupeleka kutangaza ujumbe. Sikia, ikiwa umefungua simu yako ukaona mtu amekutumia ujumbe, nawe katika ulimwengu huu ukakliki, unapokliki ujumbe anakuambia very soon you will smile and say God, this is more than I prayed for. Yani unatuma ujumbe kwa mtu rafiki yako kumpatia nguvu, na unaona ujumbe ule umejibiwa. Unaweza kuendelea kubofya na kubofya kutafuta nini zaidi kutoka kwa yule mtu ili ubarikiwe. Chagua kushiriki ujumbe wa imani, chagua upendo, chagua matumaini katika ulimwengu huu. Kila mmoja anaitwa leo kubofya kwa matumaini, na unapobofya kwa matumaini, unapotumia platform ya kusambaza injili kwa kutumia simu, iPad na vifaa vingine, Mungu atatukuzwa, kwani amesema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, ili aaminie na akibatizwa atakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Mungu atubariki sana. Fuatana nami katika somo zuri la kesho. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo ambalo umetupatia leo kwa ufupi. Tunaomba utuandae kusikia somo lingine la kesho, lakini kwa somo hili tufanye kila mmoja kutumia simu yake kufanya vyema katika utume. Hili ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amina.
Asante sana Madam Bahati kwa kutupitisha katika tumaini la familia, na leo tumegusiwa mambo kadha wa kadha, na nilicho noti ni kwamba mitandao ya kijamii sio mibaya, bali ni jukwaa la Injili kama itatumika vyema.
Na hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kutafakari namna ambavyo anatumia mitandao hii ya kidigitali.
We huwa unaposti nini?
Vingi tu.
Meme.
Hapana.
Ila tumeambiwa tutumie basi kama jukwaa la Injili. Tukushukuru Madam Bahati kwa kutufikisha hapo na kutamatisha siku kadhaa tukiwa tumebakiza siku moja kuingia kumaliza mikutano hii ya Click the Hope, na hivi punde Elda Mwita Machage atapanda kutupitisha tena katika link za uchumi. Hapo jana kuna vitu aligusa kidogo,
Na alikazia sana kuhusu kutafuta wataalamu wanaofahamu mambo ya kiuchumi.
mambo ya fedha.
Usiende kichwa kichwa, unaweza ukaangukia pua usipoangalia.
Huenda uliwahi kwenda kichwa kichwa, si kwa mkazo huo. Siku ya leo anakuja na mkakati wa kidigitali kwa ajili ya utume. Tuwakumbushe tu watazamaji ya kwamba unafuatilia matangazo haya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mwanza Central, lakini sanjali na hayo unatupata kwenye mitandao ya kijamii,
Hope Media SNC pamoja na Matendo Media, Mwanza Central SDA Church.
bila kusahau Breast Media TV na Horizon. Basi bila kupoteza wakati tumlete mtaalamu wa fedha Elda Mwita Machage.
Tubarikiwe sote.
Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tuna furaha kuwa pamoja siku ya leo tena. Neema ya Mungu ni kubwa na Bwana asifiwe sana. Katika siku takriban 3-4 tumejifunza namna ambavyo mitandao inaweza kuwa mibaya kwa ajili ya fedha za watu. Tukajifunza platforms nzuri za kimitandao za kuwekeza fedha, lakini tukajifunza namna ya kufanya biashara na uwekezaji. Lakini leo tunakuja kujifunza kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato na teknolojia. Na somo letu leo linasema mkakati wa kidijitali kwa ajili ya utume. Fungu letu elekezi ni Danieli 12 fungu la 4, nalo linasema lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Sasa context ya kiunabii ya hili fungu inaonyesha ujuzi wa watu wa namna ya kutafsiri neno la Mungu, kwa sababu kitabu cha Danieli na Ufunuo hakikuwa na wajuzi wa kuweza kukitafsiri katika enzi zile. Danieli anaelekezwa na Mungu afunge maneno ya kitabu hicho mpaka mwisho wa wakati. Na katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1843 kipindi cha kina William Miller, ndipo watu walipoanza kupata uelewa wa namna ya kutafsiri kitabu cha Ufunuo na Danieli, na ndipo William Miller akajitokeza na kusema kwamba Yesu atakuja mwaka 1844, na haikutokea hivyo. Na Mungu akaendelea kuwaonyesha ni nini ambacho walikuwa wamekikosea, na hatimaye wakarudi kuresort ya kwamba hakuna mtu anayefahamu wakati, muda wala saa wa kurudi kwake Kristo. Lakini muktadha mwingine wa fungu hili ni kuonyesha jinsi ambavyo ulimwengu utakuwa kiteknolojia. Sasa tumejifunza mambo mengi kuhusiana na teknolojia ndani ya wiki hii, lakini leo nitatamani kuwajulisha ni namna gani kanisa la Waadventista wa Sabato limewekeza na kujikita katika teknolojia na digitali ili kuweza kufanya shughuli zake.
Mtazamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kwamba mitandao au platform za kidigitali ni chombo chenye nguvu sana, kinaweza kikatumika vizuri au vibaya, ikitegemeana na mapenzi ya mtumiaji. Lakini pamoja na kufundisha mbinu hizo za kutumia mitandao ya kidigitali, kanisa limejikita zaidi katika utumiaji wa platform za kidigitali kwa ajili ya kuliendesha kanisa. Sasa tafiti zilifanyika na General Conference kuanzia mwaka 2023 Julai mpaka Juni 2024, na tafiti hizo zikaonyesha kwamba Waadventista wengi sana hawana taarifa na hawajui kanisa la Waadventista linaendeshwaje na hawajui kanisa limejikitaje katika platform za kidijitali ukilinganisha na makanisa mengine. Nilipokuwa nikisoma kufanya utafiti nikaona ya kwamba makanisa kama ya Jehovah Witness na kanisa ya The Saints of the Latter Days, nadhani Tanzania sidhani kama wapo. Hao makanisa yao washiriki wao wanajihusisha zaidi na mitandao ya kanisa lao. Kwa hiyo kama wanafahamu kuhusu taarifa za kanisa lao, wanachukua wajibu wa kuitumia mitandao ya kanisa lao kufanya uinjilisti na utume kupitia mitandao hiyo. Sasa kanisa linatumia teknolojia kama chombo cha uinjilisti. Moja, Waadventista wa Sabato wamekuwa na platforms nyingi sana ambazo zinafanya uinjilisti. Nitataja kwa haraka na kwa sababu ya muda. Ya kwanza, wengi mnafahamu kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato linamiliki mfumo mkubwa sana wa teknolojia unaoitwa Hope Channel. Kila nchi ina Hope Channel Television na Tanzania tuna Hope Channel Tanzania. Na Hope Channel imekwenda katika nchi zaidi ya 200 duniani kote. Lakini kuna mifumo ya kufundisha online Bible study, mafundisho ya Biblia mitandaoni, kufundisha masomo ya unabii. Lakini pia kanisa limewekeza katika mtandao mkubwa sana unaojulikana kama the Ellen G. White Estate. Wote mnamfahamu Ellen G. White ambaye ni nabii wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Aliandika vitabu vingi sana, na kwa sababu sisi wengi hatusomi, hatujui kwamba kanisa limewekeza sana katika kufanya machapisho yake kupatikana mtandaoni. Kama una simu janja, unaweza kuingia ukatafuta application inaitwa The Ellen G. White Estate. Utapata vitabu vyote vya Ellen G. White, utapata magazeti yote na vitabu vya makesha ya asubuhi ambavyo vimewahi kuandikwa na Ellen G. White. Ni wasihi leo, leo kama una muda ingia Ellen G. White Estate imeanza pia kutafsiri vitabu hivyo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuingia ukatafuta kitabu unachokitaka ukaanza kusoma na kujua kuhusiana na taarifa ambazo waliziandika Ellen G. White kuhusiana na kanisa leo na katika siku za mwisho. Lakini kanisa linatumia teknolojia kama chombo cha usimamizi wa shughuli za kanisa. Wengi mnafahamu kuhusiana na mfumo wa ACMS ambayo unasajili na kuhifadhi taarifa za washiriki, unasimamia uhamisho wa mshiriki kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kurekodi zaka na sadaka katika nchi zingine kama Brazil, kuweka kumbukumbu za viongozi wa kanisa, kutengeneza ripoti na takwimu za kanisa. Mfumo huu unasaidia conference kujua data za washiriki kuanzia kota moja mpaka nyingine. Lakini nyingine inaitwa The Adventist Encyclopedia. Kama mtu ana nafasi anaweza kaingia mtandaoni akatafuta The Adventist Encyclopedia. Humo kuna taarifa nyingi za viongozi tangu kanisa limeanza mpaka sasa, kazi ilipoanza, wamishonari walipokwenda na hali ya kanisa leo. Nyingine ni The Adventist Cloud. Kama kuna mtu anahusika na mambo ya IT atakuwa na uelewa na cloud storage. Sasa kanisa lilinunua The Adventist Cloud ili kutunza mifumo ifuatayo. Wa kwanza unaitwa 7Me. Ni mtandao mkubwa sana unaotumika kwa ajili ya kukusanya zaka na sadaka especially katika nchi za Brazil na Amerika ya Kusini. Mfumo wa ACMS 7 Vote, kama kuna mtu alifuatilia General Conference Session, mfumo huo ulitumika kwa ajili ya kuchagua viongozi. Kwa hiyo wale delegates wanakaa, linapendekezwa jina, alafu wenyewe wanakaa kuchagua kukubali au kumkataa kiongozi huyo, kwa sababu kanisa hili ni la kila mtu ana nafasi ya kuchagua kiongozi kwa kadri alivyobarikiwa na Mungu. Mfumo mwingine unaitwa ASAS ambao ni kwa ajili ya secretariat ya kanisa.
7Pass kwa ajili ya kutunza passwords na mifumo ya kanisa, SunPlus mfumo unaosaidia wahasibu kufanya kazi zao, kuna APS mfumo unaotumika kulipa mishahara na marupurupu ya watumishi wa kanisa, lakini kuna Web CMS. Kitu kingine kinaitwa Adventist Web Engine. Kama ilivyo Google, kanisa limetengeneza Adventist Web Engine kusaidia Waadventista kutafuta taarifa zao mitandaoni. Kwa hiyo kama unatafuta taarifa za kanisa, badala ya kutumia Google, nenda ukatumie kitu kinaitwa Adventist Web Engine. Utapata taarifa zako zote kuhusiana na kanisa katika Adventist Web Engine. Lakini kuna Adventist Church Connect ambayo inasimamia makanisa yote ya Waadventista wa Sabato. Hapa leo tuko kanisa la Mwanza Central. Wale wataalam wa teknolojia katika kanisa wanaweza kutengeneza tag ya hili kanisa mtandaoni, ili huu mtandao wa Adventist Church Connect uweze kuunganisha makanisa yote ya Waadventista wa Sabato yako connected kupitia Adventist Church Connect. Lakini nyingine ni Net Adventist ambayo yenyewe inasimamia tovuti zote za kanisa. Labda niwaambie siri, wale ambao ni wataalamu wa teknolojia kutoka makanisani, unaweza ukatengeneza website ya kanisa lako mahalia kupitia Net Adventist ambayo inakupatia platform bure bila kulipia, kwa sababu kanisa limeshalipia domain hizo na kila kitu. Wewe kazi yako ni kutengeneza website kupitia Net Adventist. Lakini kanisa linatumia teknolojia kwa ajili ya kuchakata fedha na kutunza. Leo nitawaambia kuhusiana na platform ambayo imetengenezwa hapa hapa South Nyanza. Wengi wanajua kuhusiana na ACOS, si ndio? ACOS yenyewe ilitengenezwa na vijana wetu pale ofisini, na nia na madhumuni ya ACOS ilikuwa ni kuchakata, kutunza taarifa za watoaji, kutunza taarifa za kanisa kwa ujumla, kurahisisha kufunga taarifa ya mchungaji na jimbo na vitu kama hivyo. Sasa nyinyi wote mnafahamu ya kwamba ukitoa zaka kanisani kwako, 100% itakwenda jimboni, lakini sadaka itabaki 42% kwa 58. Mchanganuo wake uko hivi. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza na wakidhani kwamba fedha nyingi ikikusanywa kanisani itabaki wapi? Conference. Lakini mchanganuo wa sadaka zetu uko hivi. General Conference wanachukua katika ile 58% inayochukuliwa na conference, General Conference itachukua 20%, Division itachukua 5%, Union itachukua 5%, Conference itabaki na 20%, Radio Hope Channel watachukua 6%, lakini elimu itachukua 2%. Kwa hiyo utaona mgawanyiko ni mkubwa sana wa hiyo fedha tunayoichukua kutoka makanisani. Sasa mtandao wa ACOS kazi yake sasa ni kugawanya hizo percentages. Ukienda ukatoa sadaka yako, tofauti na zamani ambapo mhazini wa kanisa alitakiwa kuanza kuchukua calculator na kupiga hesabu, platform ya ACOS inamsaidia kufanya kazi yote hiyo. Na yote hayo yanafanyika ili kupunguza kazi ya makaratasi, kwa sababu dunia sasa hivi imekwenda mbali, hakuna mtu anayetaka kutumia karatasi. Tunahitaji kupata usahihi wa taarifa, uharaka wa taarifa, kupunguza mianya ya upotevu. Kuna kanisa moja hapa Mwanza, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni shemasi. Shemasi mzuri sana, ambaye alikuwa kila mwaka hata akitaka kupewa uzee wa kanisa anasema hapana, mimi nadhani kazi ya ushemasi inanifaa. Kwa hiyo akawa akienda kuhesabu zaka na sadaka na wahazini kila siku, akichukua bahasha za wale watoaji wakubwa. Na kwa sababu alijitengenezea ka kitabu ka risiti nyumbani, alikuwa akifika nyumbani na kupata risiti na kurudisha kanisani. Kwa hiyo mshiriki akija na kukuta risiti yake ipo kwenye bahasha, anajua hii imekatwa na mhazini wa kanisa. Sawa? Kwa hiyo yule mtu akaja akajitengenezea ukwasi wa zaidi ya milioni 40 na akatengeneza nyumba kubwa sana pale Buswelu. Kubwa sana kutokana na zaka na sadaka. Mfumo inapokuja kanisani inatusaidia kupunguza mianya ya upotevu wa fedha wa kanisa na kuongeza uwajibikaji wa wale waliowekwa kuwa viongozi wa kanisa. Lakini pia kanisa kwa level ya kuanzia jimbo mpaka General Conference inatumia mfumo wa SunPlus.
Mkishatoa fedha zenu zikafika conference, conference itazichakata kupitia mfumo wa SunPlus kutuma union, division, hatimaye general conference. Sasa kanisa linaangalia teknolojia kama upanga unaokata kuwili. Upande mmoja ni mzuri, upande mwingine ni mbaya, lakini kanisa bado linawatia moyo washiriki wake kujikita katika teknolojia, kujua mifumo kama akili mnemba, kujiwekeza katika namna ya kutumia na kujua zaidi kuhusiana na teknolojia. Tunajua ya kwamba katika ulimwengu wa leo bila kufahamu teknolojia utabaki nyuma. Kwa hiyo niwatie moyo siku ya leo, kwa kadri washiriki wetu watakavyoweza wapate elimu ya teknolojia, waweze kuongeza kipato chao, lakini pia waweze kumtumikia Mungu kupitia teknolojia. Ninaomba niwakumbushe kwamba wakati wowote ukipata nafasi ya kubofya, basi bofya Tumaini. Bwana awabariki sana.
Namshukuru Elda Machege kwa somo hili zuri la mikakati ya kidigitali.
Na utafurahi kusikia Elda leo amegusia baadhi ya mifumo ya kanisa hili inavyoweza kufanya kazi, ikiwa ni sehemu basi ya washiriki wetu kuelewa namna ambavyo teknolojia ina nguvu katika pia kuhakikisha ulinzi wa kifedha.
Na mchungaji jana alitubariki na somo linasema subscribe
na Walipaswa subscribe, sio YouTube, kwa Bwana.
kwa Mungu. Na leo je?
Leo pastor anatubariki na somo linasema click au bofya restoration. Sasa ukisikia neno restoration kwa kifupi sana wamezoea restore. Wakati simu yako inapopata changamoto, tunaposema neno restoration ni kurudisha kitu katika hali nzuri au ya awali au kukurudisha katika hali mpya ili kiweze kufanya kazi kwa uzuri.
kabisa
Sasa sijajua tunakuwa restored vipi leo kwa kubofya, mchungaji atatujuza.
Basi salia nasi mtazamaji ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu kwa siku ya leo. Praise team wako hapa kwa ajili ya kutuongoza kwa wimbo wa mkutano na kisha mchungaji atakaribia. Endelea kubarikiwa. Kuna Misara Mazigo pamoja naye
Bryson Kui, tungoje kuwa restored.
Amen.
Katika karne tunayoishi, mawasiliano na usambazaji wa taarifa yamerahisishwa sana. Kupitia simu zetu tunapata taarifa mbalimbali kwa kubofya tu. Lakini katika wingi huu wa taarifa zikiwa zimejaa huzuni na kukatisha tamaa, vita, magonjwa na majanga ya asili bado vingali vikishambulia dunia hii. Tumaini linaonekana kana kwamba limepotea taratibu. Lakini katikati ya yote haya kuna ujumbe tofauti. Tumaini linapatikana katika maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Na habari njema ni kwamba tunaweza kulifikia tumaini hili kwa kubofya tu. Usisite. Bofya tumaini, click the hope, link of hope.
Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha tena jioni hii ya leo, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mikutano ya kubofya matumaini ambayo inaendelea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mwanza Central. Lakini nichukue fursa hii pia kushukuru wanenaji wenzangu, Madam Bahati Kaitira ambaye amekuwa na dondoo hapa za mahusiano, bila kumsahau Elda Mwita Machage, na tunabarikiwa sana kuwa nawe Elda, na leo tumeweza kuona platform za mawasiliano na habari za uinjilisti katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Niendelee kushukuru timu pamoja na waimbaji. Bwana awabariki sana. Basi siku hii ya leo tena ninaendelea kuwakaribisha wale ambao wanaendelea kufuatilia hapa na walioko online. Tafakari ya siku ya leo inasema bofya restoration. Sasa hichi ni kizungu, ila haina shida, maana kanisa hili ni la Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida sana, sema bofya urejesho. Mwambie jirani yako bofya urejesho. Sema bofya urejesho. Ndio. Kwa hiyo leo tunatamani kujifunza, labda sijajua, nione wenye simu walioko hapa wanyoshe mkono.
Katika karne tunayoishi, mawasiliano na usambazaji wa taarifa yamerahisishwa sana. Kupitia simu zetu tunapata taarifa mbalimbali kwa kubofya tu. Lakini katika wingi huu wa taarifa zikiwa zimejaa huzuni na kukatisha.
Je, kuna kipindi katika maisha ya kumiliki simu yako ulishangaa simu yako inazimazima? Imewahi kutokea? Je, kuna kipindi umewahi kutumia simu ukaambiwa basi sasa zima uwashe tena? Imewahi kutokea? Je, wangapi simu zao zimewahi kuwa nzito hata wakapeleka kwa fundi kwa sababu ya uzito? Kwa mantiki hiyo, kuna jambo ambalo tunatamani kulielezea. Katika ulimwengu wa kimawasiliano kuna kitu kinaitwa restoration. Wazungu wanasema is the process of recovering the system, data or settings so the device works properly again. Kwa hiyo unarejesha tena, kama ni simu, kama ni kompyuta, ama ni kifaa ambacho unakitumia, unakirudisha tena kirudi mahali pake.
Na hata tu ukichukua simu yako utapata maelekezo kwamba nenda setting, ukienda setting utaenda utaselect system, utareset ama utarestore. Kwa hiyo hapo pote unapoambiwa nenda nenda nenda, ni kubofya kubofya kubofya, unabofya ili simu irudi tena. Sasa katika mchakato huu ambao tunaueleza wa habari ya kubofya kwenda setting, kubofya system, kureset na matokeo yake kurestore, ndilo jambo ambalo Mungu analitaka kwangu mimi na wewe. Na Biblia inaandika habari hiyo ya kumrestore huyu mwanadamu, kumtengeneza afae. Na niseme tu hivi ieleweke, wanadamu wote walioko duniani wanahitaji kupata restoration, lazima watengenezwe warudi kule ambako Mungu alikusudia. Pasta, una maana gani? Adamu na Hawa waliumbwa katika ukamilifu wote, na baadaye ndipo shetani anaingia. Tendo la shetani kuingia kwenye maisha ya mwanadamu ni sawasawa na simu iliyopata virusi ama kompyuta iliyopata virusi. Kwa hiyo ili uweze kufanya yote, lazima kila kitu kirejee tena ili hii simu ifanye vizuri. Huyu mwanadamu ambaye shetani amemuingia na dhambi imeingia, kirusi kimeingia, kimebadilisha system. Simu ikiharibika, kompyuta ikiliwa na virusi, mafaili kadhaa kadhaa yanaweza, unaweza ukabadilisha, akaja virus akala herufi zote A, A zote zikaliwa. Unapopeleka kama ni kwa profesa amekutuma kazi umwandikie, herufi A zote zimeliwa, ama jambo fulani limetokea, au mafaili fulani hayafunguki, unataka kufanya hiki akiwezekani. Kwa picha hiyo hiyo ndio ambayo anayo mwanadamu leo, aliyeumbwa kwa sura na mfano na tabia ya Mungu, ili aendelee kutoa matumaini. Matokeo yake ndiye amekuwa mwenye kuudhi, ndiye amekuwa mwenye kiburi, ndiye ambaye amekuwa akitukana, ndiye ambaye amekuwa mkatisha tamaa. Na ndio maana Biblia ikasema kinyonge hakitaingia, maana mbinguni hawaendi wa dhambi. Lazima tuwe restored, turudishwe kwenye hali tuliyokuwa nayo Edeni mwanzoni kabla ya dhambi, na hali hiyo tukirudia tutaenda kukaa na Yesu Kristo aliye hai. Nisikilize vizuri, mbinguni hakiingii kinyonge, na ndio maana Biblia inaendelea kutoa mwelekeo. Unaposoma Biblia hasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Elda Mwita, napenda sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa sababu ni summary, anatoa summary ya vitabu vya Musa. Kwa hiyo ukitaka kuelewa Mwanzo, ukitaka kukutoka mambo ya Walawi, vitabu hivi vyote summary yake unaipata kwenye Kumbukumbu. Maana ukitoka kwenye Kumbukumbu unahama kitabu cha 5 umemaliza, unahama. Kwa hiyo hapo unapata summary ya mambo yote ambayo yametokea. Anaposema swala zima la kurejesha Kumbukumbu la Torati 30, nilikuwa nimefundisha hapa. Unajua, unaposoma Biblia ina namna ya tofauti. Kuna maneno leo nitawaambia. Biblia ina mikazo tofauti. Moja, Biblia inaweza ikakaziwa katikati mwa chapter. Ikikaziwa katikati ya chapter, yani kama sura ya 30 ina mistari 20, ukaona mkazo uko mafungu ya katikati, hiyo tunaita chiasm structure, mkazo uko katikati. Ukiwa unasoma ukaona mkazo uko chini, tunaita huo mkazo unaitwa inclusio. Ikiwa utasoma habari ukaona mwanzo wake mwisho imeisha vizuri, tunasema ni comedy style. Na ikiwa habari yake itaisha vibaya, inaitwa tragedy style. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kitabu cha Kumbukumbu kina namna ambacho kinacheza sehemu ya kwanza, sehemu ya chini, mikazo mizito mizito. Sasa nilienda mpaka aya ya 20 na sasa nawarudisha nyuma kwa sababu ujumbe ulioko huku chini na hapa juu una uzito wake, alafu tutamalizia kesho na kesho kutwa katikati. Kwa hiyo hatujahama kwenye sura hii ya 30. Kwa hiyo leo naomba niwachukue kwenye mianzo yake. Unaposoma vizuri Kumbukumbu la Torati 1, 2 na 3, hasa mkazo wangu utakuwa aya ya 3. Anasema tena itakuwa mambo hayo yote Yatakapokujilia baraka na laana nilizoziweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena atarejea. Atakayerejea ni Bwana, ili kukutafuta wewe nawe urejee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuhurumia. Kwa nini? Kuna shida. Unajua sisi wote tulioko hapa ni wagonjwa. Sisi ni wagonjwa kabisa. Kwa hali ya kiroho sema tu kuna wagonjwa wenye nafuu, wengine wana hali kidogo, na hili wanalisema kila wakati. Wengine ni wachungaji, wanaumwa, lakini wanaumwa kiaina, wanafumbua kajicho kidogo, na humu kanisani wagonjwa, lakini shida ni kwamba wagonjwa kwa wagonjwa ndio wanasumbuana. Mgonjwa anataka kumwambia mwenzake nyanyuka sasa umepona. Wote tunaumwa. Na wakati fulani, na ndio maana unashangaa aliyechana pambano kuu anamcheka aliyelaza nywele. Huyu amevaa hivi, tunabaguana hivi. Hapana, nataka niwaambie hilo ni jicho la binadamu. Yesu Kristo anataka kufanya restoration ya wote, tukae sawa, hapata kuona mwingine wa kumbagua mwingine. Hakuna cha mchungaji wala mzee wa kanisa, wote ni wagonjwa, tuna virusi. Yesu anataka kufanya restoration katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo lazima, lazima, lazima restoration, turudi tena kwenye sura ya Mungu, kwenye sura ya Mungu. Na ndio maana nasema atarejea, anatuonea huruma. Huyu Yesu Kristo anatuonea huruma. Unajua ukweli ni kwamba simu yenye uzito uzito, nimewaambia hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba hiyo simu inahitaji restoration. Na ndio maana Mungu anasema ninakuhurumia na nitarejea. Kwa hiyo huu urejesho, wewe bofya, ukubali Yesu akurejelee, ukubali Yesu akufanyie restoration. Kuna uzito uzito, we mwenyewe ni shahidi. Simu ikiwa nzito haifanyi vizuri. We haukuwa hivi. We Jumatano ya maombi ulikuwa unawahi, sasa hivi hauna muda na wala hauna habari. Sabato imeingia, hauna muda. Kuna watu hapa Sabato wanavaa nguo za moto, wananyosha na ndipo wanavaa, na anasema nawahi ibada. Kuna mtu ambaye alikuwa wa maombi, sasa hivi haombi tena. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anarudisha zaka, sasa hivi harudishi tena. Amekuwa mzito kwenye mambo ya kiroho. Yale ambaye alikuwa anayakataa sasa hivi ndo anayoyapenda. Zile nguo ambazo ni za vimini ndo zimeongezeka zaidi, suruali zimeongezeka zaidi. Aliyekuwa na mchepuko mmoja ameongeza michepuko mitano. Aliyekuwa anasoma Biblia hasomi tena Biblia. Hali ya kiroho imeshuka. Device hii ambayo ni wewe na mimi tuko slow, na kama tuko slow tumwambie Yesu tunataka kwenda haraka, afanye restoration katika jina la Yesu aliye hai. Sijajua ya kwamba uko tayari kumruhusu Yesu afanye restoration katika maisha yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Na mara nyingi unakuta inazimazima, yani kama ni simu inazimazima, inazima frequently. Kama ni kompyuta katikati ya kazi ina shut up, tunasema ina boot loop, ina shut up, inazimazima. Hali yako ya kiroho unajua kwamba wewe ni wa kuzimazima, yaani wewe una hali ngumu, na ndio maana Yesu anasema ninawahurumia, ninawahurumia. Mafaili kadhaa kadhaa yameshafichwa. Wewe ulikuwa na hali nzuri, yani wewe ni mkarimu, sasa hivi wewe ni mchoyo. Ulikuwa tu mtu mzuri mkarimu, sasa hivi ni mchoyo. We ulikuwa hauna umbea, umeutoa wapi? Na sasa hivi ndio yani una chati zaidi, ubuyu, Unawapa watu mchele ulionyooka. Ni wewe huyo umeharibikiwa. Mwambie Yesu, nataka unirejelee katika jina la Yesu aliye hai. Sio mambo ya kawaida. Unajua kuna akina mama wanadhani umbea wameumbiwa wao. Na mwanaume akiwa anasema umbea anaambiwa kabisa na wanawake, mbea kama mwanamke. Mdomo huo, mdomo huo. Hata mwanamke hajaumbiwa umbea, maana umbea ni dhambi. Hakuna anayemiliki umbea. Kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Fanyiwa restoration.
Fanyiwa restoration. Kuna mafaili umepoteza poteza, virusi vya dhambi vimekula kula, na Yesu anasema nitakurejelea. Nataka nikurejelee, na baadaye unakuwa na serious performance problems, unakuwa na changamoto kabisa kabisa ambazo zinafika mahali. Unajua, nataka nikwambie, ukisoma vizuri kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, hawa watu hawakuwa kawaida, walipitia magumu. Wana wa Israeli walitoka Misri kipindi hichi, wameshachukuliwa na Musa, wanaenda Kanani. Na walipokuwa Misri waliiga vitu vya ajabu sana. Wamisri walikuwa mbali mno. Wana wa Israeli mambo mengi yalikatazwa kwao, ila walipoenda Misri ndipo walipojifunza ibada ya sanamu, ibada ya sanamu nyingi. Na ndio maana wakiwa njiani wakatengeneza, walijifunzia kule ugenini, kama tu wasabato fulani ambao hawakujua nini maana ya picha za ngono mpaka walipoenda mtandaoni. Hawakujua nyimbo za Wasafi, ila waliziokotea mtandaoni, na walipozipenda wakazipenda kuliko wale ambao ni wenye mambo hayo. Hawakujua. Zamani kanisa la Wasabato, ukiona binti wa Kisabato utaona nywele zimechanwa, huyu ni Msabato, kucha ziko sawa, midomo iko sawa, unaona huyu ni Msabato, gauni limefunga mpaka hapa. Leo nenda kwenye harusi za Waadventista, leo njoo kanisani hawa Wasabato, unakuta nyonyo wanapiga jeki, nyonyo zinapigwa jeki, alafu zinaegemeana huku juu kama maembe, na bado akikuona nakwambia Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe nini nyang'au? Fanya restoration, mwambie Yesu nirekebishe katika jina la Yesu aliye hai. Hatujaja kutangaza ukahaba kanisani. Kanisani ni mahali pa ibada. Vaa vizuri, kuwa na akili, jua hapa Bwana anatukuzwa. Oh yes, Jesus. Sikiliza nikuambie, kuna jambo ambalo pale ambapo umeharibikiwa hamna namna nyingine. Mwambie Yesu Kristo nisaidie, maana yeye anatosha. Haleluya. Unajua, sikilizeni niwaambie, kuna mambo ambayo yanaendelea. Watu wameenda mtandaoni wakachukua dini wakaifanya kuwa ya kisasa. Yesu hazeheki. Yesu ni yule yule, maelekezo hayazeheki, Biblia haijazeheka. Hata kama uliona eti kuna wasabato wa Zambia wamevaa vimini, hata kama uliona kwamba kuna mama mchungaji alivaa kimini, hata kama uliona kuna mchungaji amevaa modo, hiyo sio standard. Standard sio mama mchungaji, standard sio kiongozi wa conference, sio kiongozi wa union. Standard ni Yesu na Yesu peke yake. Mtazame Yesu, Yesu Kristo, yeye ndio mwenye standard restoration, yeye ndio atakaye kurudisha. Sio kwaya ya Zambia, sio kwaya ya kutoka Dar, sio kwaya. Standard ni Yesu na Yesu Kristo peke yake. Eti mimi nimevaa hivi kwa sababu mama mchungaji ana mbingu ipi? Mbingu ya wapi? Hata kupeleka wapi? Standard yako iwe Yesu na Yesu peke yake. Wapendwa katika Bwana, ninapoangalia vizuri katika mchakato mzima wa kurudishwa tena, hawa watu walienda mbali sana, waliabudu ibada hizo za sanamu. Na unajua Misri, moja vitu walivyovichukua Wamisri ndio walikuwa serious na ibada za sanamu, na kwa wakati wao kulikuwa na nchi mbalimbali kulikuwa na nchi mbalimbali ambazo zilikuwepo kama Wakanani, kama watu wa Babeli, na walikuwa na vitu mbalimbali. Walikuwa ni watu wenye kuchanganya kati ya ukweli na uongo. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya imani yao. Walikuwa wakienda kwenye ibada zao, wanakuwa uchi kwenye ibada zao, wanavaa vibaya. Hiyo miungu yao, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kawaida. Kulikuwa na mporomoko mkubwa wa kimaadili. Ukienda hata leo kwenye historia, mikanda, picha zao, utaona vitu vinaitwa erotic imaginary. Walikuwa na mambo hayo. Walikuwa na sexual symbolism kwenye sehemu zao za ibada. Walikuwa na vitu hivyo, na wao ndio ambao walikuwa wanafanya mahusiano ya mama na mtoto. Ilikuwa kawaida wanafanya incest, mahusiano ya mtu na ndugu yake. Na leo ndio yamekuwa kawaida tu. Ukienda mtandaoni utasikia mama ameolewa na kijana wake, huyu ameolewa na hivi. Ilikuwa ni kawaida, na leo hii imekuwa ni jambo la kawaida. Sikilizeni niwaambie, Yesu anataka tufanye restoration. Hatuko salama, vinyonge havitaingia mbinguni, hakitaenda kinyonge. Hata hivyo, hivi ukiwa malaya tukaenda mbinguni, we hutaita malaika? Tuko mbinguni, Kule malaika nasikia ni wazuri. Wewe baba, wewe ni malaya. Hautaanza kuita malaika. Malaika, ninataka nikupange malaika, we unajua malaika we ni mzuri. Hautaanza uasi tena wewe kweli? Na ndio maana Yesu anasema lazima kuchakate, lazima kuchakate, lazima ufae, lazima nifae. Na ndio maana anasema bonyeza restoration, bonyeza urejesho, maana Mungu ametuhurumia. Wananzengo mlioko hapa, wananzengo mlioko mtandaoni, ni saa ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Moja kitu kinachonitia moyo ni hiki: Mungu anaposema anatuhurumia, anatuhurumia sana. Na ndio maana tangu mwanzo wake, pamoja na dhambi ambazo tunazifanya, ndiyo, pamoja na yote tunayoyafanya, ndiyo, Mungu ameendelea kutuita tena na tena. Huruma ya Mungu ikionyesha neema na rehema, ikionyesha uaminifu wake aliousema juu ya kutuokoa, akionyesha kwamba yeye ni mwenye matumaini, akionyesha kwamba yeye anataka kutuanzisha upya. Na ndio maana anasema veishavoti ya kwamba nitakurudia, maana nimekuhurumia. Mimi Mungu nitakurejelea. Ameahidi hivyo, atarejea. Ni wewe kukubali. Na ndio maana anasema ameweka kati ya hivi vitu vyote. Na ndio maana anasema ndipo Bwana Mungu atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, naye atarejea na kukusanya, atatukusanya mataifa mbalimbali. Kama wewe ulishapotelea kwenye ulevi, Yesu anasema atakurejesha. Ulipotelea kwenye uzinzi, anasema atakurejesha. Ulipotelea kwenye zinaa, atakurejesha. Alipotea, Bwana anachotaka wewe, bonyeza urejesho. Yuko tayari kusaidia mama mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari, yuko tayari kutukusanya. Ni wewe tu. Na unajua, nataka nikwambie usikate tamaa. Pambano ni halisi, wote tunapambana, hali ni mbaya, vita, yani dhambi inatuzinga upesi. Na unajua unaposema sasa naanza kuwa serious na Mungu, ndio majaribu yanapokuja mengi. Kuna mtu yuko hapa anasema nataka kuacha uzinzi. Kama ndio maeksi wote uliosema na waacha, ndio wanapoanza kukwambia I love you. Wanakuambia you look good, you look amazing, you look fantastic. Na kosa ni moja tu, ukiuliza kweli umeshaenda na maji. Yuko mtu naona anapambana kabisa. Hii vita jamani ni halisi. Vita tunaoipitia ni halisi. Mwili uko dhaifu, tunatamani kuacha hiki, tunashangaa ndio tunachokifanya. Na ndio Paulo anasema yale ninayotaka kuyaacha, mbona ndio ninayoyatenda. Unatamani tu kuwa mtu mzuri anayeamka asubuhi asome Biblia, unashangaa ukiamka unaanza na atasa tasa tasa, badala ya neno wewe unashangaa Jesus, tasa tasa. Don't want peace, I want a problem. Na ndicho unachokianzia, na kwa kweli problem unazo, maana ulianza nazo asubuhi. Badala ya kupiga magoti kuomba, sasa hivi hauombi tena. Na wengine wamefika mahali, wanafika mahali wameandika maombi ukutani, wanamwambia Mungu kama kawaida, soma hapo, soma hapo Mungu. Sikiliza nikwambie, pambano ni halisi, pambano ni halisi. We ukienda ukaangalia vimini vyako kuvichoma, unaona inauma, inauma. Unajua siku moja Elda Mwita, shemasi mmoja akanijia akaniambia, Pasta, leo umehubiri. Ni kweli mimi pasta nawekwa mjini hapa na mume wa mtu. Sasa pasta, nikimwacha nitaishije? Ni kweli mume wa mtu, ni kweli nazini naye, nitakuwaje? Ni pambano, inahitaji Yesu aingie kati. Hata hivyo hatuishi kwa sababu ya mume, hatuishi kwa sababu ya mke, tunaishi kwa sababu Mungu anatawala. Kwani akifa itakuwaje? Tumetanga mbali, tumetanga mbali, lakini wito wa Bwana ni kwamba anataka kutukusanya tena, bonyeza kurejea, ili Bwana atuite tena. Watu wanahitaji kurejeshwa. Dhambi.
Kuna mambo mengine uko nayo wewe moyoni. Na ile wakati nasoma kesha la asubuhi likasema vizuri, kuna baadhi ya dhambi hautamwambia mtu, wewe mwambie tu Yesu. Kuna wako watu hawana amani, wanajua kabisa mimi na mtoto, lakini mtoto huyu baba yake sio huyu. Unajua siri ya watoto wanayo akina mama. Na we hata hapo ulipo unajua kabisa huyu. Yaani unaangalia wewe mwenyewe, mbona mimi kichwa changu kama boga? Mbona mtoto ana kichwa kama papaya huyu? Lakini basi wahenga wakasema kitanda hakizai nini? Unajipiga moyo konde, lakini kadri unavyoangalia vitabia za huyu mtoto. Na mkigombana ndipo kwenye maneno yaangalie vizuri. Wamama waga wanajisahaugi kidogo. Nasikia hata hivyo mtoto wenyewe huyu ni wako, ni wako. Unajua Yesu, unaona alitaka kupitiwa. Alipotafakari kuna ada za shule akaona mtoto wenyewe ni wako huyu, ni wako huyu. Ni wako. Kwa hiyo kuna siri nyingi zinazoendelea. Zinazoendelea. Hata kuna watu wako hapa wana watoto nje ya ndoa. Yaani anajua kabisa kuna mji fulani, kuna mji fulani, kuna mji fulani, ni siri zilizokaa na kila wakati akitazama kuna watu wako hapa ni wasaliti kabisa kabisa, wanasaliti ndoa zao kabisa kabisa, na hata mwingine yuko hapa anasikiliza ameshasaliti. Yaani mwingine ametokea kusaliti akaja. Si mnawasevu fundi bomba, mizigo stendi, bodaboda wangu. Ila tumwambie Yesu tunataka mrejesho katika jina la Yesu aliye hai. Sikilizeni niwaambie, hatuko salama. Hatuko salama. Wanadamu wenzangu, hatuko salama. Mimi naongea siko salama. Hata nyinyi mnaonisikiliza hatuko salama. Tunapaswa kupambana, tusiwe na dini za maigizo, dini za maigizo. Tunapaswa kuwa serious tukijua kwamba Yesu anarudi tena. Unajua wanakwaya, itapendeza nini ikiwa mtaimba na mbinguni hamwendi? Imba sana. Unajua mimi napenda ule wimbo wa Hatumo, japo hauna maana hiyo hasa. Hatumo kumbe mmo miongoni mwa wasitao na mna sita mno. Sikiliza, mimi nataka kuwatia moyo. Kwa nini unafikiri kuna nini? Kuna faida gani? Sasa raha iliyopo ni moja. Pamoja na pambano tunalolipitia, hali ya kupoa kwa maisha ya kiroho. Huyo mtoto uliye naye kule nje, huyo dada wa kazi unayetembea naye, huyo mke uliye naye kule pembeni, hiyo hali ulionayo, hali iliyoshuka ya kiroho, huko kutanga mbali. Leo nataka nikupe habari njema. Yesu yuko kwa ajili yako. Na ndio maana Yesu wakati anazaliwa, ukisoma Biblia inaeleza maneno haya, wacha niyasome huende ukasikia. Katika kitabu cha Mathayo 1:21. Mathayo 1:21, Biblia inasema hivi: naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Yesu. Na ndio maana kuna lugha nyingi zilizopo ya kwamba sikiliza nikwambie, njoo tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu, ni kweli mwanangu umetanga mbali, ni kweli kabisa umeenda mbali, ni kweli hali yako. Na ndio maana namuona dada mmoja anayetumia tumbaku kule mtandaoni, anatumia kubeli, ana madawa. Namuona mtu mmoja yuko pale ambaye anahisi Mungu hatamtaka tena. Yesu Kristo anasema mimi, wewe jambo lako ni moja tu, mwambie Yesu ni format unavyotaka, na mwambie Yesu delete vyote unavyovitaka, mwambie Yesu nataka restoration.
Wewe ulioko hapa mwambie tu Yesu. Maana yake ni kwamba yeye ndio atakayeokoa watu na dhambi. Na ikiwa hilo utaelewa, utamruhusu Yesu akuchakate. Nisikilize nikwambie, pambano la dhambi sio rahisi. Wewe mwenyewe unajua unavyo struggle. Unakuwa serious wakati wa makambi, mahubiri, mrejesho siku 10, ukitoka unayarudia matapishi. Unakuwa serious kabisa, sasa hivi mimi sitaki, sitaki kabisa. Utaki? Sio swala la wewe kutotaka, mwambie Yesu akusaidie. Mimi niko serious, sitaki kuchepuka. Kwani una raundi mbili? Alafu shetani anavyokufanya anakuambia hapa ni wapi? Si ulimwambia sitaki? Anakuambia unajifanya serious. Hapa ni wapi? Mimi mwezi huu yani lazima niwe serious na zaka na sadaka. Unatoa kesho, kesho kutwa unaila. Mimi nataka nikuambie, si kwa nyama. Hii nyama baada ya virus kuingia haiwezi kuifanyia restoration. Baada ya shetani kuingia ni kana kwamba amecontrol fahamu, amecontrol maisha. Na ndio maana pambano ni halisi. Wewe mwenyewe unaona tu kabisa unavyotembea, namna unavyoishi. Unajua tukiwa hapa kanisani hivi, kila mtu ni mtakatifu. Hapa kila mtu anaongea kwa toni ya Kikristo. Sabato tena ni kama hizi beacon zilichimbiwa na mambo ya kiroho. Yaani wakati wanaimba wanasema Mungu, wanachimbia atukuzwe. Na ndio maana watu wote wakaingia hapa, hata wale wa vijana wanawaambia, ukitaka mchumba kabisa kabisa usitafute siku ya ibada. Maana siku ya ibada kila mtu yuko sawa. Na kila mtu anapotoka nyumbani amejipanga naenda ibadani, anajua namna ya kuongea. Utasikia Bwana asifiwe. Tumishi shemasi amejipanga, sogea mbele. We kama umempenda, tengeneza mazingira usurprise huko kwao. Umkuta anavyoongea na mama yake. Ungetangulia kuzaliwa, ningekujifungua wewe. Huyu ni Mkristo. Kwa pambano ni halisi. Mimi leo nataka kutoa wito kwamba Wakristo wenzangu, nani yuko tayari kumpa Yesu maisha? Na nani yuko tayari kufanyiwa restoration? Ili Yesu, maana anasema nimekuhurumia. Kwa kweli anatuhurumia, na ndio maana aliacha enzi akaja msalabani, atarudi tena. Tusimame. Wapenzi wa Bwana, kama kungelikuwa na jambo la kuambia leo, ningewaambia neno moja: bofya matumaini, bofya urejeshaji. Kuna mtu mmoja yuko hapa anasema, Pastor, mimi naomba Bwana anisaidie, napambana, naomba urejeshaji. Mwenyewe najaribu, nasikiliza vizuri, sitoi wito huo kwa kila mtu. Kule mtandaoni yuko mtu kabisa aliyekata tamaa, aliyechoka, amepambana na hali fulani ya kiroho, hawezi. Anachohitaji tu ni Yesu aingilie kati. Kama hapa yuwa hivyo yupo, ye asogee mahali hapa, nataka kuomba naye. Yuko mtu ambaye anasema mimi, sikiliza, naomba tu Yesu anisaidie. Kuna hali ambayo hata mimi mwenyewe sijui inavyonitokea. Najaribu kuacha, haiwezekani. Napambana, naomba tu Yesu ufanye restoration, unirejeshe tena. Kwa hivyo atasogea hapa nilipo. Kuna mtu yuko hapa anasema, Pastor, mimi naomba tu Bwana anisaidie. Nikushukuru sana mzee, Mungu akubariki sana. Yuko mtu anasema kuna jambo ambalo najaribu kung'ang'ana, Yesu asipoingilia kati sijui. Naomba tu kwa kweli kuna jambo ambalo kila nikipambana, naona wa kusaidia hapa ni Yesu tu, anifungue fungue, apachika anavyopachika, nisaidiwe. Wewe sogea hapa mbele. Bwana akubariki sana.
Asante. Sitachelewa mimi. Mimi ninaenda kuomba. Kama yuko mtu ana jambo, anasema hapana, hili jambo Yesu asipoingilia kati, sitoboi, maana hapa ninachohitaji Yesu tu anichukue, anifungue fungue, pa kutoa virus, pa kuweka antivirus, pa kuweka namna, pa kushikilia. Kuna mahali mimi napata shida, naomba tu Mungu anisaidie. Kwa hivyo asoge hapa, nataka kuomba. Anasema nataka tu Yesu anisaidie, arekebishe njia zangu. I'm in the battle, napambana lakini naona matokeo hapana. Naomba tu Yesu anisaidie. Kila nilipoweka ahadi zangu mwenyewe sikuona nikitokeza. Naomba tu Yesu sasa hivi anisaidie peke yake. Sogea tu hapa. Amina. Amen. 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 Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimegundua wazi ya kwamba tunahitaji tu neema na rehema na huruma kama ulivyosema. Leo tunabofya urejeshaji ili tufae kwa ajili ya umilele. Baba, bariki watoto wako hapa, walioko hapa, walioko mtandaoni. Hatuna namna isipokuwa wewe Bwana umetusaidia. Neema na rehema ni zako. Tubariki, tutetee, tuhifadhi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana na awabariki.
Na ubarikiwe sana Mchungaji Khalid kwa somo zuri. Nasi tumuombe Bwana aendelee kurekebisha maisha yetu ili tuweze kuufaa ule uzima wa milele.
Mimi tayari nimeanza kufanyiwa restoration, na kwa sababu kila siku tunapitia mchakato wa mabadiliko, hatuna budi pia kukubali kuwa restored kila siku na kila wakati. Sio jambo la siku moja, lakini liwe swala endelevu.
Basi Bwana atubariki sana tunapoendelea kutafakari neno hili. Leo tunamaliza kwa namna ya tofauti kidogo.
Na huenda haijawahi kutokea kwenye mkutano wa aina yoyote ule, na utafurahi kusikia kwamba kwaya zilizokuja leo zinaweza kuwa na nafasi ya pekee kuliko kwaya zote zilizowahi kupita siku zilizopita.
Kabisa, hii ni siku ya bahati.
Kwa hiyo na bahati huwa haiji mara mbili.
Basi tutakwenda kubarikiwa nao Shamaliwa SDA Choir kwa nyimbo mbili mfululizo, na kisha baada ya hapo watakuja The Light Mountain Junior.
Light Junior, yeah.
Nao watatubariki kwa nyimbo mbili.
Lakini usisahau kuna Nyakabungo pamoja na Bugarika.
Na
Hao nao pia.
tukirejea awamu ya pili tutawaeleza watazamaji ni nani anafuata.
Niwatie moyo tu kwamba leo wataimba. Bwana na wabariki sana.
Amina.
Kungamba yanene ndakoreno kwimturia. Kungamba yanene ndasasa meno kwimasabi. Ndikunyure mbele yae ilinyako yane. Tirohorono ndabutire na hachere bokongu. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunu mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitatangaza mbele zake.
Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu. Tegemeo langu ni wewe, hakuna kama wewe. Naomba, naomba unisikie. Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu. Tegemeo langu ni wewe, hakuna kama wewe. Naomba, naomba unisikie.
Kura umutima wanje mwibohero lya kiranga, ili ndonke kulishimira izina lyawe. Abukuri balonkingitiza kuko wewe wanyuhagiye, kandi umunsi wo waneze iminsi yose uli kumwe naje. Uitoe nafsi yangu kifungoni mwa shetani, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu, hujawahi kuniacha, siku zote upo nami.
Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu.
Naomba, naomba unisikie Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu. Bwana, tegemeo langu ni wewe, hakuna kama wewe. Naomba, naomba unisikie Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu. Bwana, tegemeo langu ni wewe, hakuna kama wewe. Naomba, naomba unisikie Bwana, nimekuita nisikie, nisikie, sina pa kukimbilia, ni kwako tu, kwako tu. Bwana, tegemeo langu ni wewe, hakuna kama wewe. Naomba, naomba unisikie. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wana. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Tumeandaliwa mimi na wewe, tusikose kuingia katika jiji hilo. Maombolezo wala vilio havitakuwepo katika jiji hilo. Jipange sasa, Yesu anakuja kutuchukua, twende kwenye jiji hilo.
Nami nikaona mji ule takatifu Yerusalemu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Yerusalemu mpya ambapo umewekwa tayari kama bibi harusi
aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe, aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe.
Nami nikaona mji ule takatifu Yerusalemu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Yerusalemu mpya ambapo umewekwa tayari kama bibi harusi
aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe, aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe.
Yerusalemu, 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 Tutaingia kwa shangwe Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu.
Sifa za Yerusalemu ni mji mkubwa, una milango 12, umepambwa kwa vito vya thamani kubwa. Yerusalemu mpya ambapo wezi na wanyang'anyi hawaingii pale.
Milango yake haifungwi mchana hata usiku, milango yake haifungwi mchana hata usiku.
Sifa za Yerusalemu ni mji mkubwa, una milango 12, umepambwa kwa vito vya thamani kubwa. Yerusalemu mpya ambapo wezi na wanyang'anyi hawaingii pale.
Milango yake haifungwi mchana hata usiku, milango yake haifungwi mchana hata usiku.
Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe.
Yerusalemu,
Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 tutaingia kwa shangwe. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu. Wanadamu tunahangaika kutafuta fahari za dunia, hatujui Bwana ndiye fahari bora. Kila wakati dunia, kila mwanadamu ana maamuzi yake, amua ni nini ufanye. Wanadamu tunahangaika kutafuta fahari za dunia, hatujui Bwana ndiye fahari bora.
Tumaini kwa Bwana Mungu kiini cha kazi. Jaribu kuifanya kazi ya Bwana, epuka migogoro shambani mwa Bwana. Mungu kiini cha kazi. Tusumbukia maisha, maisha ya dunia hii, lipo tumaini kwa Bwana Mungu kiini cha kazi. Jaribu kuifanya kazi ya Bwana, epuka migogoro shambani mwa Bwana. Mungu kiini cha kazi. Lengo letu tulilo nalo, leta mmoja kisha mtunze, uongozi bora imara kwa kazi yake pekee. Sehemu yako mitu iletapo twamkaribisha Roho wake, jenga kanisa la Bwana. Lengo letu tulilo nalo, leta mmoja kisha mtunze, uongozi bora imara kwa kazi yake pekee. Sehemu yako mitu iletapo twamkaribisha Roho wake, jenga kanisa la Bwana. Tusumbukia maisha, maisha ya dunia hii, lipo tumaini kwa Bwana Mungu kiini cha kazi. Jaribu kuifanya kazi ya Bwana, epuka migogoro shambani mwa Bwana. Mungu kiini cha kazi. Tusumbukia maisha, maisha ya dunia hii, lipo tumaini kwa Bwana Mungu kiini cha kazi. Jaribu kuifanya kazi ya Bwana, epuka migogoro shambani mwa Bwana. Mungu kiini cha kazi. Tusumbukia maisha, maisha ya dunia hii, lipo tumaini kwa Bwana Mungu kiini cha kazi. Jaribu kuifanya kazi ya Bwana, epuka migogoro shambani mwa Bwana. Mungu kiini cha kazi.
Utume kwanza,
Mungu kiini cha kazi.
utume kwanza,
Mungu kiini cha kazi.
utume kwanza.
Mungu kiini cha kazi. Katuachia ahadi Baba yetu, ombeni chochote mnachohitaji, nami nitawapeni nyote. Mnapokuwa mkisali, Msipayuke payuke, bali ninyi salini hivi. Katuachia ahadi Baba yetu, ombeni chochote mnachohitaji, nami nitawapeni nyote. Mnapokuwa mkisali, msipayuke payuke, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Hapa duniani kama mbinguni.
Utupe riziki zetu, tusamehe makosa yetu yote, kama nasi tunavyosamehe.
Hapa duniani kama mbinguni.
Utupe riziki zetu, tusamehe makosa yetu yote, kama nasi tunavyosamehe. Usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Ufalme ni wako na nguvu, Bwana, na utukufu milele na milele. Amen. Ufalme ni wako na nguvu, Bwana, na utukufu milele na milele. Amen.
Tunawaambiaje? Wabarikiwe na Bwana. Tumebarikiwa pamoja nao Shamaliwa SDA Choir pamoja nao Light Mountain Junior. Bwana wabariki sana waimbaji. Na hivi sasa wanaokuja kutubariki ni Nakabungo SDA Choir. Watubariki kwa nyimbo mbili mfululizo, na kisha baada ya hapo watakuja Bugarika SDA Choir. Wao pia watatubariki kwa nyimbo mbili, na hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tukihitimisha siku ya leo. Mtazamaji, ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa nasi. Bwana amani akubariki. Endelea kufuatilia matangazo haya yanayokujia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa anwani ya SNC Hope Media pamoja na Matendo Media, bila kusahau Mwanza Central SDA Church. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kukufikishia matangazo haya, ninakuacha na amani ya Bwana. Barikiwa na nyimbo hizi kutoka kwa waimbaji hawa. Jina langu ni Sarah Mazigo.
Kitambo tutamwona Yesu mkombozi wetu akishuka na jeshi la malaika, na wote tutakaoshinda vita.
Shinda vita hii ya dunia, tutamlaki Yesu. Ni furaha kubwa ya ajabu sana pale tutapokuwa washindi wa vita hii, tutaruka kama ndama na kushangilia ushindi wetu. Ni furaha kubwa ya ajabu sana pale tutapokuwa washindi wa vita hii, tutaruka kama ndama na kushangilia ushindi wetu. Hebu tuimarike ndugu yangu hivi leo, kupinga hivi vikwazo safarini. Tufunge mikanda ngao ya imani, tukimtegemea Yesu. Tufunge mikanda ngao ya imani, tukimtegemea Yesu. Hebu tuimarike ndugu yangu hivi leo, kupinga hivi vikwazo safarini. Tufunge mikanda ngao ya imani, tukimtegemea Yesu. Tufunge mikanda ngao ya imani, tukimtegemea Yesu. Ni furaha kubwa ya ajabu sana pale tutapokuwa washindi wa vita hii, tutaruka kama ndama na kushangilia ushindi wetu. Ni furaha kubwa ya ajabu sana pale tutapokuwa washindi wa vita hii, tutaruka kama ndama na kushangilia ushindi wetu. Ni furaha kubwa ya ajabu sana pale tutapokuwa washindi wa vita hii, tutaruka kama ndama na kushangilia ushindi wetu. Tumealikwa wote kwenye karamu, karamu yake Mwana-Kondoo. Meza i tayari, vinono viko tayari, tumealikwa kwenye karamu. Meza i tayari, vinono viko tayari, tumealikwa kwenye karamu. Meza ndefu yenye buffet za uhakika, vinono rojo rojo, hatutaugua mbinguni, hatutazeeka. Tunaalikwa wote, twendeni. Meza ndefu yenye buffet za uhakika, vinono rojo rojo, hatutaugua mbinguni, hatutazeeka. Tunaalikwa wote, twendeni.
Nimemkwaza mwenzangu, kama nimemuumiza moyo, kama nimeenenda visivyo, nisamehe Bwana. Kama nimenena visivyo, kama nimekuwa na kiburi, e Bwana, nisije nikajuta, nisamehe Bwana. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, Sabato tuitunze duniani na katika mbingu mpya tutaitunza. Sabato hata Sabato tutakusanyika, mataifa yote mbele za Mungu kumwabudu. Sabato hata Sabato tutafurahia uumbaji wake Mungu katika mbingu mpya. Sabato hata Sabato tutakusanyika, mataifa yote mbele za Mungu kumwabudu. Sabato hata Sabato tutafurahia uumbaji wake Mungu katika mbingu mpya. Sabato lifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kama we ni mwanadamu, tuitunze Sabato. Ikiwa unapanga kwenda juu mbinguni, nako pia itatunzwa milele zote. Sabato lifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kama we ni mwanadamu, tuitunze Sabato. Ikiwa unapanga kwenda juu mbinguni, nako pia itatunzwa milele zote. Sabato hata Sabato tutakusanyika, mataifa yote mbele za Mungu kumwabudu. Sabato hata Sabato tutafurahia uumbaji wake Mungu katika mbingu mpya. Sabato hata Sabato tutakusanyika, mataifa yote mbele za Mungu kumwabudu. Sabato hata Sabato tutafurahia uumbaji wake Mungu katika mbingu mpya.
Sabato hata Sabato tutakusanyika, mataifa yote mbele za Mungu kumwabudu.
Katika karne tunayoishi, mawasiliano na usambazaji wa taarifa yamerahisishwa sana. Kupitia simu zetu tunapata taarifa mbalimbali kwa kubofya tu. Lakini katika wingi huu wa taarifa zikiwa zimejaa huzuni na kukatisha tamaa, vita, magonjwa na majanga ya asili bado vingali vikishambulia dunia hii. Tumaini linaonekana kana kwamba limepotea taratibu, lakini katikati ya yote haya kuna ujumbe tofauti. Tumaini linapatikana katika maisha.
Yesu Kristo. Haleluya.